Are two.
Baada ya mchuano mkali wa kisheria kati ya mawakili wa NASA, IEBC na Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama ya upeo tangia Ijumaa kesi hiyo ilipong'oa nanga, usemi wa mwisho ulikabidhiwa mawakili usiku wa jana. Na sasa majaji hao wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga wana kibarua cha kudurusu zaidi ya kurasa 70,000 zilizowasilishwa na pande zote zilizohusika katika kesi hiyo na kuwasilisha hukumu kufikia siku ya Ijumaa. Hukumu ya majaji hao saba ima itafutilia mbali malalamishi ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na kusema kuwa uchaguzi ulikuwa uhuru na haki, au kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na kuamuru uchaguzi kufanyika upya. Kwa mujibu wa kipengee cha 144 cha katiba ibara ya 3, endapo mahakama ya kilele itaamua kuwa uchaguzi wa urais ni batili, uchaguzi utafanyika ndani ya siku 60 baada ya uamuzi kutolewa. Endapo majaji hao watatoa hukumu kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na utata kiasi cha kuathiri matokeo ya mwisho, ina maana kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC itapewa makataa ya siku 60 na kuandaa uchaguzi mwingine. Hata hivyo, iwapo majaji hao ambao kila mmoja anaandika hukumu kivyake wataafiki kwamba uchaguzi huo ulikuwa huru na haki, basi inamaanisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta ataanza rasmi hatamu yake ya pili na ya mwisho kama kiongozi wa taifa hili, na anatarajiwa kuapishwa tarehe 12 mwezi ujao ambao ni wa Septemba. Iwapo upande wowote utatofautiana na uamuzi wa majaji hao saba, hautakuwa na nafasi ya kukata rufaa, kwani mahakama ya upeo ndiyo ya juu kabisa nchini na uamuzi wake unahitimisha safari yoyote ya kisheria humu nchini. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.